Tumepanga ndani ya Big Four ya kwamba tutaendesha kilimo na tutahakikisha kuna food security, lakini kwa miaka 5 hawa majamaa walisambaratisha hiyo mpango, wakaondoa subsidy ya fertilizer. Sasa tuko na shida kubwa ya njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu wananchi wengi wakulima hawakukuwa na mbegu ya kutosha, hawakupata fertilizer yenye iko na bei ya kutosha. Leo gorogoro imefika shilingi 200, bei ya unga imefika shilingi 200. Wananchi wengi hawawezi kulisha familia yao, wananchi wengi wako na njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado, hii njaa tuko nayo imeletwa na watu ambao hawaelewi shida ya mwananchi. Hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa majamaa wanasoma kulala njaa kwa gazeti na wanasikia kulala njaa kwa redio, lakini mimi nataka niwahakikishie mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, aibu ya njaa tutaondoa katika taifa letu la Kenya. Haiwezekani ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado tunahangaishwa na njaa, na ni kwa sababu hatuna sera na mpango ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi ako na nafasi ya kulisha familia yake. And therefore, mimi nawahakikishia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuwasaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, na tuondoe brokers ili chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, kila mwananchi aweze kununua chakula kwa bei nafuu, na sote tuweze kulisha familia zetu na tuondoe aibu ya njaa katika taifa la Kenya.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.